Engare, kijito cha maji ya uzima.
Mwinjilisti kwa habari ya misioni, changamoto ya kwanza anakabiliana nayo akili ya watu wa misioni. Unawaeleza habari njema, wanasema ametutukana. Hichi kimwinjilisti kinachokuja hapa madharau sana. Yaani mimi ndio akuniambia hivyo. Ametutukana. Mimi nimeongea tu pale, sijajua kwamba ile neno la tafsiri mbaya kwa ile jamii ya pale. Kwa hiyo wameacha yale yote niliwaambia Yesu anaponya, wameshika nile ametutukana. Nini shida? Akili. Lakini mimi hata ukinitukana matusi kabisa mpaka nikuchukie itakuwa ngumu sana. Kwa nini? Roho Mtakatifu amenifundisha mambo mengi. Na kitu ninachokiamini kitu kimoja, mtu mwenye akili timamu na mwenye roho wa Mungu hawezi kunitukana. Kwa hiyo ukinitukana cha kwanza na kuona huna akili. Ukinitukana cha pili na kuona huna roho wa Mungu. Kwa hiyo cha tatu ninaona kuna roho imekuingia ukanitukana. Kwa badala ya kukuchukia na kukufanya adui, najisikia kukuhurumia na kukuombea. Lakini nakuja naongea na wewe kanisa, mpaka nafanya mikono hivi nasema jamani jamani, mkitoka mnasema ametutukana. Kwa nini mnasema ametutukana? Kwa sababu kiwango cha ufahamu wenu kimeishia hapo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ya missionary yote ni interpretation of words. Uelewa wa maneno yanayotumika. Hiyo ni misioni. Umesimama pale unatoa maelekezo ti, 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 ti. Ukifika kule nchi tafsiri inaanza kuja. Alisema hivi, tafsiri yake ni tafsiri yake, tafsiri zinakuja tofauti. Alafu mgomo unatokea. Kwa nini? Uelewa. Hiyo ndio misioni. Misioni watu wenye uelewa. Yesu akasema enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi. Njia ya kuwasaidia kwanza, fundisha, fundisha, fundisha. Afike mahali akuelewe. Hata ukisema tupandane, asiishie kushika kwamba tupandane, aelewe kwamba amesema upendo. Na anakusaidia na wale wengine aje aseme mchungaji, hebu jitahidi. Hili neno alisemwe tupandane, sema tupendane. Bwana apewe sifa. Jamani, kwani nilikuwa nikisema tupandane na maisha nini? Mchungaji, yaani mchungaji, hebu muulize tu baba nani? Maana ni mimi mwanamke, sitaki kukuambia maana hilo neno tupandane. Sema mzee nani? Unajua kuna mchisi juzi ananiambia eti niseme tupandane. Hivi nikisema hivyo namaanisha nini? Yaani ni ng'ombe zinavyopandiana ndio unatuambia tupandiane hivyo. Sasa unajirekebisha, halafu kazi inaendelea, makosa hayaendelei kuonekana. Hiyo ni hatua, lakini hilo ni neno moja, kuna na kingine na kingine na kingine. Kwa hiyo wamisionari wakaanza na elimu ili wasaidie waweze kuwasiliana. Kwa mwinjilisti na swala la kufundisha, hususan unapokuwa kwenye eneo lenye umisioni, ni kitu cha muhimu sana. Bwana apewe sifa. Unaleta sadaka za umoja, hakuna anaelewa. Mtu anawaza milioni nzima, milioni nzima, mpaka ujue umuondoe mtu kwamba ile milioni huli hapo hata 100. Nini? Lakini kwa nini? Ni misioni. Haelewi. Haelewi. Uwiano wetu tumeletewa jamani ni milioni 1. Akili yake inamwambia labda ni mchungaji anachukua, amgaie hapo na mwinjilisti kidogo. Na wachange sadaka za umoja ziishe. Wakija kesho kutwa na wewe umelima eka 3 pale. Si unaona? Huyu alikuwa amekuja huku kulima hawezi. Hizi tumechanga juzi hapa. Na ukimfuatilia hata pa kumlaumu uone, kwa sababu hajui. Yaani wewe ndio unajua kwamba hela ikija inapita tu na saini inaenda, unarudishiwa taarifa. Na wewe unajua zinafanya kazi ya Mungu kule, yeye hajui. Unataka kumuelewesha mpaka upate hapo mmoja aelewe, alafu awaeleweshe wenzie, na hawatamuelewa. Kama huyo mtu ana mahusiano ya karibu na wewe, Atasema unaona, ni ujanja tu, huyu naye ameshadanganywa. Huo ndio umisioni, ugumu wa umisioni ndio unakuja hapo. Ndio unakuja hapo rafiki zangu. Kwa kama kuna changamoto ya kwanza ni kushughulika na akili za wale watu wa misioni. Na kama kuna watu wanahitaji kufundishwa ni watu wa misioni. Negative yake, hatari yake ni pale utakapowaona ni makwazo. Hapo ndio ushatengeneza kesi nyingine. Ukasema mzee ni makwazo, ni hajui, haelewi. Usimchukie. Roho Mtakatifu nisaidie niweze kwenda na mtiririko wangu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kitabu kimoja kikao kinatafsiri kinasema missionary ni mtu ama mwinjilisti ni mtu anayevuka nje ya mipaka yake kitamaduni kueneza Injili. Bwana apewe sifa. Tuna tafsiri habari ya missionary. Nimemwambia ni mtume, ni mtu aliyetumwa, lakini umisioni ni eneo ambalo watu wake uelewa wao ni mdogo. Na hapa nakwambia kuna tafsiri inayosema misionari ama mwinjilisti ama mtume ni mtu anayevuka nje ya mipaka yake ya kitamaduni. Yaani wewe unatoka kwenye eneo ambalo hawanywi pombe, unaenda kwenye eneo la watu wanaokunywa pombe, na ukitaka wakuelewe lazima unywe pombe kwanza. Yaani jaribu la kwanza kwamba wewe ni mtu mwema, inafanywa kwanza. Mgeni wetu bwana, ria hapo kidogo. Ukikataa hapo tayari ushafanya huduma yako kuwa ngumu. Kwa wazungu ilibidi warie ili Wachaga waelewe, ilibidi warie. Na hapa ulokole utagonga mwamba. Wanamtaja nielewa. Hapa mtumishi mlokole utoboi. Utoboi kwa sababu unaleta vita. Yaani vile nasemaje, mwe wapole kama ua na werevu kama nyoka. Sina uhakika kama umenielewa. Paulo akaenda pale akasema, nimekuja huyo Mungu wenu niliyemkuta bango lake hapo ndio namhubiri kwa Mungu asiyejulikana. Jamani, huyo Mungu asiyejulikana ndio nimekuja naye. Ashumu angesema mimi mmezidi upagani, mnaabudu vitu visivyojulikana, angekataliwa. Kwa hiyo mwinjilisti yoyote ni mtu ambaye anapeleka ujumbe, habari njema nje ya mipaka yake kiutamaduni. Kwetu kule ni dhambi, hapa ndio habari ya mjini. Kwetu kule hichi kitu ni kibaya, hakifai. Kwetu hapa kama hujui kucheza kigodoro wewe hufai. Sasa ili mwinjilisti aweze kutoboa, anataka awe ni mtu mwenye tahadhari ya hali ya juu katika kukabiliana na mazingira anayoenda kutumika. Na hii sio kwa habari sijui kutoka Uchagani kwenda wapi. Uchagani eneo moja ndani ya hii Uchagani yetu. Upande huu hichi kitu ni cha kawaida, upande huu sio cha kawaida. Hapo hapo Uchagani tamaduni zinatofautiana. Haleluya. Kwa hiyo umisioni ni umisioni ama umisionari ama uinjilisti ni jitihada za kimkakati katika kueneza huduma za Injili ama habari njema za ufalme wa Mungu. Ni jitihada za kimkakati uinjilisti, ni jitihada za kimkakati umishonari, ni jitihada za kimkakati kufanya kazi kwenye eneo la misioni, ni jitihada za kimkakati katika kueneza huduma za Injili, yaani habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Ni jitihada, lakini lazima ziwe za kimkakati. Kimkakati maana ziwe katika mpangilio, katika utaratibu, katika maarifa, katika hekima, katika kila namna ya maarifa. Haitoshi kusema mna mapepo. Kama wana mapepo, uwaeleze kwa akili, kwa sababu ukiongeongea ovyo umewatukana.
Na hapo ushaweka ukuta. Na ndio umeripoti tu hivi. Tumeenda fire, uko fire. Bwana apewe sifa. Uko fire. Unaelewa maana ya uko fire? Unajua ukitoka mlimani huku kijijini ukaenda mjini, sijui kama umewahi kukutana na hilo jaribu. Kama hujawahi kukutana nalo, ukikaribishwa mezani usikubali kupakua wa kwanza, kwa sababu unaweza kupakua ugali wote kumbe ni wa watu 10. Unajichanganya, unaenda tauni pap kiugali kidogo, alafu jamani, mgeni wetu karibu karibu, mara unakata nusu au robo tatu ya ile ugali, unajua labda huu ndio wa kwangu. Unashangaa, dada, hebu bandika tena maji. Maana mboga yote ushapakua, ugali wote ushapakua. Hiyo wiki mpaka urudi kwenu huna raha. Kwa nini? Umepewa fursa ambayo huijui, huielewi. Na huduma hivyo hivyo, kuna mtu anaingia kwenye huduma ni mlokole. Kwa kila kitu ni mapepo, ni mapepo, ni ushetani, ushetani. Anataka kubadilisha mtaani ndani ya dakika 0, anataka kufanya huu mtaani uwe wa kilokole mwanzo mwisho. Alafu wanasema muondoeni, hatumtaki. Wana bidii nyingi katika Bwana, maandiko anasema, lakini si katika maarifa. Na utakata tamaa na huduma. Kwa nini? Utasema hawa watu hawapendi watu waliookoka. Hawa watu ni hivi na hivi na hivi. Lakini shida sio hawa watu. Shida hujajua unafanya huduma nje ya mipaka yako ya kiutamaduni. Lazima ujue utamaduni wa mahali unapoenda kutumika. Lazima ujue. Biblia inasema kwamba kuna mahali Israeli walipigwa kwa sababu hawakujua namna ya kuingia na kutoka kwa miungu yao. Haleluya. Sulemani aliomba hekima. Hekima yake aliomba nini? Alimwambia, alisema nifundishe namna ya kuingia na kutoka kwa watu hao. Haleluya. Kwa hiyo kuokoka ni jambo moja, kuomba sana ni jambo moja, lakini namna ya kudeliver, kupeleka kile kitu Roho Mungu alichoachilia ndani yako, namna ya kuingia na kutoka, uinjilisti, namna ya kwenda kwenye ile nyumba ya mtu na kutoka. Kipindi fulani tunaenda kufanya uinjilisti kule Singida kule, tukaambiwa tunaomba mkikaribishwa togwa msiache kunywa, ili wawaamini msiache kunywa. Sasa tunaenda pale tunapewa togwa na mimi napiga ni sielewi hata ladha yake. Sasa ile togwa kuna pombe, kuna ile chacha na ambayo ni juice. Kuna kunywa mzee kibishibishi tu ili mambo yaende. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uinjilisti kwenye maeneo ya misioni, hutafanikiwa mpaka ukubali kushuka na kubadilika na kufanana nao. Mimi kuna sehemu tunaendaga tunapangiwa huduma. Sibadilishi. Naenda na masuti yangu haya, nikifika kule sibadilishi. Huyu tulikuwa naye sijui sehemu gani. Sibadilishi tena nguo. Najikuta na makoti yangu narudi nayo sijavaa. Kwa nini? Mazingira hayaruhusu. Haleluya. Sasa uende pale uonyeshe umachino, unajua kupiga kiatu kiwi, unapoteza muda wako. Okay. Rafiki zangu, huduma ya misioni. Hapo nilikuwa nazungumza kwa habari ya misioni. Twende sasa kwenye kitu ambacho mambo ya msingi ya kuelewa, mambo ya msingi ya kuelewa unapoingia kwenye huduma ya umisioni ili uweze kufanikiwa. Kuna mambo muhimu uyaelewe. Jambo la kwanza Jambo la kwanza, kwanza uelewe kwamba mazingira ya misioni yanaweza yakawa ni mazingira duni, lakini yanaweza yakawa pia ni mazingira mazuri, ila injili haijawahi kufika. Sasa ukifika kwenye mazingira duni, uelewe na upokee. Ni mazingira yenye imani potofu. Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mstari wa kwanza na kuendelea, Paulo alifika Makedonia, ilikuwa ni eneo la misioni, afu ilikuwa ni eneo duni, watu maskini Makedonia, lakini walikuwa na moyo wa kutoa sana. Bwana apewe sifa. Alafu Paulo alifika Efeso, ilikuwa ni eneo la misioni, ila eneo lenye matajiri. Efeso na Filipi ilikuwa ni miji ya Rumi. Sasa Rumi ilikuwa ni taifa kubwa sana, kwa hiyo walikuwa ni watu wenye pesa zao, ila ilikuwa ni misioni. Kwa nini? Kwa sababu hawajui habari za Yesu. Bwana apewe sifa. Na maeneo ya misioni ni maeneo yenye imani potofu. Sometime wazungu walipotoka kule walikuja huko Afrika, na wengine wakauliwa, wengine wakasukumiziwa kwenye ile tabu, maeneo ambayo ni miko kuingia. Kwa mfano kwenye mamisitu yale ambayo yalikuwa yanatupa maalbino kule, kuna misitu ambayo kwa mtu ukiingia utoki, si ndio? Kuna maeneo yalikuwa ukiingia utoki, wakasukumiwa huko. Na sisi tunapoenda, ukienda mahali eneo la misioni unaweza kukuta hiyo roho ya uchawi na ushirikina ukakuta ipo pia, unaweza kukutana. Katika kanisa la Galatia, Paulo alikuwa anauliza nani aliyewaloga? Kwa nini aseme nani aliyewaloga? Kulikuwa kuna mtamaduni wa kulogana. Haleluya. Ambapo Paulo alihisi kuna uchawi ambao unaathiri utumishi wake. Kwa anapofundisha kitu anahisi kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo yanaachiliwa kuvuruga kile nilichofundisha. Enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? The same. Na maeneo yetu tunayopeleka kwenda kuhubiri injili misioni na wapi, inaweza zikawepo hizo nguvu za giza. Tumeenda pia na nyinyi mmeenda. Tunafanya uinjilisti, tunaambiwa pale kwa mganga, pale kibendera, pale kibendera, pale kibendera. Sasa mwinjilisti ama missionary anatakiwa ajue hayo. Yakae huko kichwani. Mjue sana Bwana ili uwe na amani. Ukijua, ukikutana nacho ushajipanga na utashinda kwa sababu ulijua. Bwana apewe sifa. Lakini misioni kunaweza kuwa kuna mazingira ya watu kuyumba kiimani. Yaani eneo la misioni watu imani zao zina shake haraka. Imani zinatikiswa haraka na zinatikisika. Ni vigumu sana huku ndani, huku watu waende wakaharibu imani ya watu huko ndani. Ni ngumu. Kwa nini sio misioni? Watu wamekuwa na hiyo injili tangu watoto wadogo, wameiva. Kwa nini kule misioni wanatikiswa haraka, wanatikisika? Kwa sababu hawana misingi. Kwa hiyo wewe umetumwa kwenda kuweka misingi, inabidi ukaze sana. Unakazaje? Mafundisho, maombi, kutia watu moyo. Haleluya. Lakini misioni, nataja sifa za misioni kwa ufupi. Ni maeneo ambayo hayana utaratibu wa maisha. Saa nyingine hata maisha ya kawaida unakuta watu wanaishi tu ili mradi. Kuoa unaoa hapa, unaacha, unaoa. Hawana utaratibu. Na wazungu walipokuja huku kwetu hatukuwa na utaratibu. Wakafundisha watu kufagia nje. Wakafundisha watu badala ya kula makande yenye maganda, wakafundisha kuyachubua. Yesu anaondoa ujinga. Yesu anaondoa ujinga. Yesu anaweka formula ya maisha ambayo haiumizi mtu yoyote. Haleluya. Mtu aliyempokea Yesu vizuri ni tofauti kabisa na mtu mwingine.